Hadi sasa hivi sababu ya kuona kwamba tumekuwa tukisonga mbele kwenye sekta yetu ni kwanza, nchi yetu ina amani. Kwa hii miaka 61 yote ambayo tunayo, alhamdulillah, Zanzibar pamoja na Tanzania yetu tumekuwa tukiishi kwa amani. Kwa hiyo jambo moja la muhimu kuweza kumleta mgeni aje nchini kwako ni kwamba lazima uwe na amani. Lakini hilo ni la mwanzo. La pili ni kwamba serikali zetu zimekuwa zikijikita sana katika kujenga miundombinu. Kwa hiyo zilianza njia za Nungwi, Pwani Mchangani. Sasa hivi pia tunamwona Mheshimiwa Rais anajikita sana katika kujenga miundombinu ambayo itakuwa rafiki. Kwa hiyo kuanzia barabara, viwanja vya ndege na bandari pia. Kwa hiyo hizi ndio sababu kuu ya kukua kwa sekta yetu ya utalii. Lakini pia ningependa kuzungumzia suala la idadi ya wageni tunaopata hapa Zanzibar kuanzia mwaka 2021 mpaka sasa 2025, na takwimu zetu zitatuonyesha mpaka mwisho wa mwaka 2024. Mwaka 2021 tulikuwa tuna wageni 394,185. Mwaka 2022 tulipata wageni 548,503. Mwaka 2023 tumepata wageni 638,498, na mwaka jana 2024 tumepata wageni 736,775, ambayo ni ongezeko la takriban asilimia 15.4 tukilinganisha na wageni tuliopata 2023. Ningependa pia zaidi kutoa mchanganuo kuwajua hawa wageni wetu walitoka sehemu gani, na wengi wao walitoka Europe, wakafuatiwa na wageni kutoka bara letu hili hili la Afrika, wakafuatiwa kutoka wageni kutoka bara la Asia, na mwisho tumepata wageni kutoka bara la Amerika. Wageni kutoka Europe walioweza kushika nafasi ya mwanzo kuja Zanzibar ni wageni kutoka nchi ya Italy, ambayo ilikuwa ni asilimia 11.8 ya wageni wote waliokuja Zanzibar, wakifuatiwa na Wajerumani ikiwa ni asilimia 9.7 ya wageni wote waliokuja Zanzibar, ikifuatiwa na Wafaransa ambao ilikuwa asilimia 9.4 ya wageni wote wanaokuja Zanzibar. Hizi tunasema ni top 3 markets zetu kwa Zanzibar, na hapa ndipo tunapojikita. Lakini pia ningependa kusema kidogo tu kuhusu mpango na mazao ambao tunao sisi kama Kamisheni ya Utalii katika kukuza sekta yetu ya utalii. La mwanzo, sasa hivi Kamisheni ya Utalii tungependa kujikita zaidi katika utalii wa matamasha pamoja na mikutano. Pia tungependa kujikita katika utalii wa utamaduni na mambo ya kale. Pia tungependa kujikita katika utalii wa maadili au pia unajulikana kama halal tourism. Na kuna mipango na michakato mingi ambayo tumeshaanza kuifanyia kazi, na tunatarajia kwamba mwaka huu 2025 tutaanza kuona mazao. Lakini la muhimu zaidi, na hiki ni kipaumbele kikubwa kwa kamisheni, ni tuifungue Pemba kiutalii. Tumeona kwamba kuna changamoto zake, tumeanza kutafuta njia vipi tutatatua hizi changamoto, lakini kipaumbele kikubwa chetu Kamisheni ya Utalii ni kwamba tuifungue Pemba kiutalii 2025. Kamisheni ya Utalii inaomba na kuwashauri Wazanzibari wote kutosikiliza na kupuuza taarifa ambazo zinapotosha. Taarifa hizi sasa hivi zikiwa zinazagaa kwenye magrupu ya WhatsApp na mitandao, tafadhalini subirini mpaka sisi kamisheni tutoe taarifa ambayo ni ya kweli na ni rasmi.
Hali ya utalii ni maradufu, fursa ni nyingi, tujikite katika kazi za kukuza uchumi pamoja na utalii wetu. Kamisheni ya Utalii Zanzibar inaahidi kutoa ushirikiano kwa kila aliyekuwa tayari kujishirikisha katika sekta ya utalii kwa namna moja ama nyingine. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mungu mbariki Mama Samia Suluhu Hassan.